Ndio alikuwa ameshtaki sisi, ameshtaki watu wengine kotini, mpaka anafika anashtaki bibi yake. Lakini lazima saa hizi tumpeleke nyumbani. Yeye Weta ndiye alikuwa ana organize au ma MCA wanakataza governor budget ya maendeleo. Nafikiri mnakumbuka. Yeye ndiye alikuwa ana organize wao wanapeleka governor kotini wakati anataka kujenga hospitali. Hiyo hospitali ingekuwa iliisha zamani, lakini hao wanapeleka kesi kotini kuzuia asijenge. Wakati anajenga barabara dual carriage wanapeleka kotini. Kama haingekuwa kusimamishwa karibu mwaka 2, ingekuwa iliisha zamani, hata walkway na ile ya motorbike na nini, kila kitu ingekuwa imemalizika. Lakini Weta ana organize kuzuia. Hata hii scholarship ya watoto mnasifu, hii scholarship wanasifu, si Weta alikuwa amepeleka kotini wakiwa na ma MCA, na hata mpaka wakajaribu kuzuia budget yake. Yaani ni mtu wa kurudisha maendeleo nyuma. Na huku kando walikuwa wanaitisha Wycliffe Wangamati amnunulie helikopta. Jameni, kiongozi wa kaunti, mwakilishi wa kaunti katika Senate, unataka pesa ya kaunti itumike kununulia wewe ndege? Wewe ni mtu sawa kweli? Akili yako ni sawa kweli? Si ni ukora? Kwa hivyo safari hii tumekuja na Profesa Ngome apeleke yeye wapi? Nyumbani. Wangapi wanakubali Profesa Ngome apeleke yeye nyumbani? Asante, thank you very much. Alafu pia ule mama wa kabichi ule kwa kichwa kitambaa kama ile mboga ile ya Jeremia, huyo mama ya kitambaa kama mboga ya Jeremia, huyo mama aende wapi? Turudishe mileage nayo, sawa sawa. Na hawa vijana MCAs hawa mnasema Kasim ni sawa, lakini mkipatia Kasim nitafurahi, lakini mkipatia Jeremia nitafurahi zaidi. Huyu ndio yuko chama yangu. Sawa sawa. Sasa nyinyi bora muweke amani. Sawa sawa. Nataka tarehe 9 ikifika itupate zote tukiwa wazima. Gavana akiingia Wycliffe Wangamati atekeleze Baba Care. Afanye nini? Atekeleze Baba Care.